Who waits who?
Kama nilivyokuambia bwana, Who Weds Who ina maudambu udambu ya kutosha. And guess what? Leo bwana anasema sana na marafiki wa babu harusi, maana unajua kupata jiko au kuchukua hatua ya kuoa si hatua ndogo. E bwana, ndugu yangu, mambo vipi?
Ah, salama kabisa, mambo poa poa.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwanza ndugu yangu, katika siku ambayo umenifurahisha ni mtoko wako au mparo wako ya siku ya leo kwenye hii harusi. Yani leo nimeangaza angaza suti zilizonivutia ni suti yako. Hii suti inaitwa suti kijoti, au hujui?
Asante sana. Yeah, suti kijoti eh.
Sasa hebu washtue kidogo pale watu. Haya. Kuna ile hivi vidude vyenu hivi mna vyetua fulani hivi. Yes, bwana, umejuana na babu harusi sasa hivi ni takriban muda wa miaka mingapi?
Ah, bwana mimi na bwana harusi tunafahamiana si chini ya miaka 15. Yeah, miaka 15 tokea nasoma sekondari.
Toka kadogodogo hivi unakafahamu.
Toka kadogodogo hivi, yes, kabisa kabisa.
So watu wanatamani kujua reaction yako siku alipokuja kukwambia bwana, kaka, nataka kuoa.
Ah, reaction yangu ilikuwa alinisurprise by the way, lakini nilifahamu hilo kwa sababu tangu anaanza mahusiano mimi ndo kiungo muhimu kabisa, kwa sababu binti na bwana harusi walivyokutana mimi nilikuwa middleman pale kati. Yeah, of course. Kwa hiyo nilikuwa nafahamu na alivyoniambia nikasema kachukua jambo la muhimu sana na akafanya maamuzi sahihi sana. Kwa hiyo mimi nikasema tuko pamoja naye na nikavaa jukumu la kuwa mwenyekiti msaidizi wa hii shughuli.
Okay.
Yes.
So bibi harusi pia unamfahamu kwa upana wako, right?
Yes, of course, bi harusi na miaka 5 hivi.
Mchambue bibi harusi kwa maneno matatu.
Kwanza mpole sana, pili mrembo sana, tatu ana adabu.
Pili, tatu. Okay. Na ndo hizo sifa ambazo zilizokufanya ukasema bwana, huyu shemeji tiki kubwa.
Kabisa kabisa kabisa. Hizo ni sababu.
Unamshauri nini bidada ambaye sasa anatamani kuingia kwenye ndoa lakini hajui kodi zipi wanaume mnazihitaji ili useme hapa bwana, I'm gonna marry her. Naenda kumfunga huyu bwana huyu wa kwangu. Kodi zenu ni zipi? Tupe kodi hata tatu hivi.
Bwana, wadada, warembo, sisi wanaume tunapenda heshima, tunapenda adabu na tunapenda uaminifu.
Heshima.
Urembo tunavumiliana, kila kitu tunavumiliana. Heshima, uniheshimu.
Naomba niweke sikio namna hii, naomba niweke sikio namna hii nikusikie.
Adabu,
Naomba nikusikie vizuri.
respect, adabu na faithfulness, uaminifu. Ya, sasa mimi niwe kazini huku sijui kama mama watoto unafanya mambo gani? No, ukishakuwa umenihakikishia wewe ni mwaminifu, niwe kazini nafanya kazi kwa amani, najua mke wangu hana tatizo lolote. Uaminifu ni cha msingi sana.
Nikuulize tu swali la haraka haraka. Una ulinzi wowote kuanzia sasa hivi hapa? Maana umetoa siri za kambi ndugu yangu.
Ah, ulinzi. Ah, okay, kwenye kikao cha wanaume mnisamee jamani, nimeshawapa kodi wa dada ili watupate wafanye vitu vitatu tu. Lakini sio makucha mengi nini hivyo, sawa, tunapenda sababu wanafanya wao wazuri, lakini adabu, uaminifu na heshima.
Unaongea hapa na kutizama kwenye mkono, sioni pete. Umeoa?
Ah, mimi bwana sijaoa bado, lakini inshallah.
Bado hujampata mwenye heshima. Mwenye heshima bado unamtafuta.
Ah, mwenye okay, anyway, mwenye heshima bado, lakini tunajua kuna heshima zingine za kutengeneza eh? Tunataka kumshape kidogo afike kwenye viwango ili tuende kufanya maamuzi kama hayo.
Harusi yako ikikufikia tu ukiona inakaribia karibia, bwana usikose kutualika watu wa Who Weds Who, tupige story tena.
Kabisa, yes.
Na siku ya harusi yako nina swali zito sana la kukuuliza ndugu yangu.
Nice. Service, yeah. Yeah, asante, karibu sana.
Sitaki ulijue ni lipi kwa leo. Hiyo ni surprise. I have a big question.
Hiyo surprise. Nisije nikajipanga, nisije nikaenda chat GGP eh.
Wewe ujipange ndugu yangu. Mimi
Nauza chat GGP ili swali najibuje.
Asante sana ndugu yangu.
Haya bwana, asante sana.
Okay.
Who waits who?